No muyomererie onakathira kara. Asanteni. Tangu tuingie jana Nyahururu, tumekaribishwa na halaiki ya watu wa Kenya ambao ni wazalendo, ambao wanataka serikali hii dhalimu itumuliwe mamlakani. Je, wazalendo wenzangu, nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Ai, nikisema harambee sema one term. Ndio Ruto leo ni Jumapili, ajue watu wametoka kanisani na wanataka aende nyumbani. Harambee! Harambee! Hebu weka kidole ndio ile picha ichukue vizuri. Hey, hey. Leo ni leo. Mimi andamana na ndugu yangu Riggy G na wenzangu hawa. Kwanza, charity begins at home. Nyinyi mnakubali tushikamane na Riggy G tung'oe Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema tushikamane na yeye? Mnatupatia huyu Riggy G tuzunguke kila sehemu ya Kenya hii. Unajua yeye kwanza achoki. Sijaona mwanaume anaangalia Ruto amwambia wewe mwishi. Yeye ni mwishi ama si mwishi? Kwa hivyo tukisonga mbele, ndugu Riggy G, we want to assure you tutafanya kazi. Wakati alikuwa ametolewa suruali kwa bunge na Ruto, mimi niliamurisha kikundi ya Wiper kwa bunge na kwa Senate wamfunike blanketi. Tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya? Kwa hiyo hiyo kikundi hiyo wengine mtawaona hapa. Sisi wana Wiper na DCP tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja na Jubilee na DAPK, tuko pamoja na DP. Mimi ni yule Kalonzo ambaye alisaidia Kibaki. Si mnanikumbuka? Nilisaidia mzee Kibaki, Kenya ikapata laini. Na vile vile tulisaidiana na Kibaki tukaleta free primary education. Kasongo ameharibu, ameharibu hajaharibu? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende kabisa kabisa kabisa? Ameharibu uhusiano wetu na nchi jirani. Hebu vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela tafadhalini. Hebu nyamazeni vuvuzela. Kuna jambo muhimu hapa. Sasa passport ya Kenya imekuwa ni kama ile karatasi ya kwenda kwa choo nayo. Huyu Ruto amepeana passport ya Kenya kwa mamluki wale ambao wanaharibu nchi yao Sudan, wanakuja wanapatiwa passport. Kabla upatiwe passport ya Kenya, inatakikana kwanza uwe umekaa Kenya miaka 7 na uonyeshe kwamba uwe ni mtu wa tabia nzuri. Alafu kwa sababu nabeba hiyo passport, hiyo ndiyo integrity ya nchi ya Kenya, inaonyesha Kenya is a sovereign state. Lakini Ruto anapeana huko kwa mamluki ambao walikuwa wakinunua nchi ya Sudan, ilikuwa inanunua majani chai yetu. Sasa wamekasirishwa na Ruto, wanasema hata mtu wa Kenya kuonekana Sudan ni hatari. Wangapi wanasema tunataka passport zetu zilindwe Kenya hii, vile ambavyo ni kitu ya maana zaidi. Kwa hivyo sisi tuko tayari. Mimi nataka nikome hapo niwaonyeshe. Nasikia kuna huyo mama anapatia watu maziwa, anasema wanyonye. Kuna mama mmoja hapa hajui kunyonyesha, huyo ako tayari, anaitwa Miano. Huyo anasimama na chama cha Wiper, lakini ako pamoja na wenzake wa DCP. Niliwaambia sisi tuko kitu kimoja. Nasikia upande huu ni Laikipia na upande huu ni Nyandarua. Lakini nawaomba kijana shujaa anaitwa Methu, Senator Methu, huyo kijana mtushikilie kabisa.
Ni one term. Tumeamua Kasongo anaenda one term. Alafu ukimaliza tukimweka nyumbani tunarokota yeye, tumpeleke kotini, ile mali ameiba yote ya wananchi turudishie nyinyi. Ni kweli? Hebu nione kwa kidole moja, one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Sorry, kwa sababu tumekubaliana hayo, Mimi nataka tu kusema jambo moja ambalo nataka kumwambia William Ruto. William Ruto, hatuwezi kama nchi kuwa tunangojea watu kutoka Amerika watuambiage ni wakora gani umepatia passport. Na kwa sababu William Ruto ameambia watu wa Kenya kwamba he is a consumer of raw information. William Ruto, we hold you criminally responsible for violating the integrity of this country by issuing passports to criminals from Sudan. Kwa hivyo uchunge, tarehe 10 tukikupeleka nyumbani, hata kotini tutakupeleka ujibu haya mashtaki. Harambee! Thank you very much, my brother.
Asante. Our cousin from the land of Abagusii, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Eti nyinyi hapa mnasemaje? Eti namna gani? Kazi yetu karibu imeisha sasa. Wananchi tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu tunataka kuwaeleza wazi hawa wenzetu ambao wako kwa serikali, kazi imewashinda. Kwa sababu nyinyi vile mnaelewa, mimi nilikuwa katika wizara ya elimu, tulikuwa tunapambana na maneno vile mnajua. Haikuharibika, iliharibika, iliibiwa, si mambo ilikuwa straightforward. Hiyo ndiyo tunataka kurudisha kwa serikali sasa, na tunaomba nyinyi mutupee nafasi hii ya kipekee tukipata serikali, tunyoroshe nchi hii, tupange nchi vile nchi inapaswa kupangwa. Tuwache huu mchezo wanafanya na wananchi na maendeleo ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hayo yote ambayo yanazungumziwa na hawa waungwana ni kwa sababu kazi imekuwa ngumu kwao, ndio kila siku ni excuses, excuses, excuses. Sisi tunataka wananchi tuungane sisi pamoja. Na mimi na furaha leo kwa sababu tumeandamana hapa na ndugu yangu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na JB Muturi na Eugene Wamalwa. Hivi vyama vyetu vyote tunataka tuungane, tuishi pamoja, tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Ninawaomba tafadhali wananchi, wakati kama huu, viongozi wale ambao wameshindwa kazi kama hawa ambao tuna deal nao, wana namna ya kugawanya wananchi na kuleta uhasama kati yetu. Wanaweza kusema wewe enda kando hii, wewe ni mtu wa DCP, wewe enda kando hii, wewe ni mtu wa Jubilee. Waambie sisi wote ni wamoja, tuko katika familia moja, tuko kwa boma moja, na tunataka waondoke. Hiyo ndio nia yetu, ama namna gani? Tumekubaliana namna hiyo? Wangapi wamekubaliana na mimi kwamba hiyo ndio habari? Tutembee pamoja. Nimeandamana hapa na viongozi wengi wa Jubilee watatambulishwa, including mmoja wenu wa hapa Bwana Kioni na wengine wengi. Ikifika wakati wa kuintroduce viongozi, tutawa introduce wote viongozi wa Jubilee wale tumeandamana nao, mwenyekiti wetu Bwana Kemosi, Secretary General huko, Deputy Party Leader Manje Kinuthia, wote watatambulishwa baadaye, lakini mjue safari hii tunataka kutembea tukiwa pamoja, tusigawanyike kwa misingi ya vyama na mambo mengine. Tuungane, tukae pamoja, tuunde serikali tukiwa pamoja. Hivyo ndivyo tunaweza kusaidia nchi yetu. Tukigawanyika, hawa wakora tena watatujenga tupoteze. Tafadhali tuungane. Ni wangapi wanakubaliana tuungane sisi wote? Nitatembea hapa, nitakuwa nikitembea hapa kila wakati, nikitembea na marafiki zangu hawa wa Jubilee na marafiki zangu wa DCP na marafiki zangu wa DP wote na Wiper, tuweka watu wetu pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda mbele tukiwa pamoja. Na vile mnajua sisi ni watu tunazingatia mambo ya kazi. Tupee nafasi tafadhali, tupange nchi. Mtatupea nafasi? Nionyeshe wale mnatupea nafasi, tuko tayari. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na our cousin nduguye kijana Wamalwa walikaa na Mwai Kibaki. Gimayuma ako.
Our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa.
Mairoine hoye! Harambee! Harambee! Hapa ni Mairoine. Muraugatia. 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 Ateke! Ateke! Hebu nione one time, one time. Haya, haya, haya. Kumbe hapa umeamua. Mumeamua aende. Ainuke kadaka, ainuke. Avye. Hebu nione wale wameamua aende. Ndugu zetu wa Mairoine, sisi tumekuja hapa sababu tumeanza safari. Mumetuona Kisii kwa Matiang'i, mumetuona Nakuru, tumekuwa Nyahururu, leo ndio hawa hapa tunaelekea hadi Nyeri kule Kieni. Na sisi hii safari sio mpya. Kulikuwa na ile safari ya mzee Mwai Kibaki, mnakumbuka? Sasa tunakuja kuomba tumtupe huyu Riggy G tutembee na yeye. Mmekubali tutembee na Riggy G? Tujie rugendo. Tutembee pamoja. Vile Kibaki alitembea na Wamalwa na Ngilu na huyu Kalonzo. Sisi tuko tayari sababu huyu jamaa ameshindwa na serikali. Mimi na huyu Matiang'i tumekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Tulikuwa na Kalonzo na ndugu yangu marehemu Wamalwa kijana kwa serikali ya Kibaki. Elimu ilikuwa sawa, free primary education. Uhuru akanyorosha tukapata 100% transition kutoka primary hadi secondary. Tulikuwa tunaelekea kupata free secondary education. Huyu jamaa elimu ameshindwa hajashindwa? Tulikuwa na Linda Mama tukiwa na Uhuru Kenyatta. Wamama wetu wanazaa bure, wanalindwa na serikali. Sasa ametoa Linda Mama.